Niwakaribishe sana katika jambo linalohusiana na fundisho la utatu. Kumekuwa na sintofahamu kuhusiana na mada hiyo, wengine wakitumia maandiko kulingana na vile ambavyo wameelewa wao. Lakini sasa ndugu zangu, imefikia wakati ambapo ni lazima tuweze kuambizana ukweli, maana Yesu alisema ukweli peke yake ndiyo atakayewaweka nyinyi huru. Kumekuwa na maoni mengi. Wanautatu wanaamini ya kwamba kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho. Yaani, unapowasikiliza vizuri, mahali pameandikwa kwenye Biblia Roho Mtakatifu ama Roho wa Mungu, wanamfanya huyo Roho wa Mungu kuwa Mungu namba 3 katika mazungumzo yao, katika kujieleza kwao. Unapowasikiliza wanatoa kitabu cha Matendo ya Mitume 5, wanasema ya kwamba Hanania amemdanganya Roho, na kwa sababu amemdanganya Roho, wanasema huyo Roho ambaye Hanania alimdanganya ni Mungu wa tatu, ni Mungu wa tatu. Swali, kama kweli vile ambavyo mnasema ya kwamba Roho wa Mungu ni Mungu mwingine wa tatu, je, roho wa shetani ni shetani wa pili? Maana sijasikia mkielezea hapo. Maana kuna nguvu mbili ambazo zinafanya kazi katika ulimwengu wetu, na Mungu anafanya kazi kupitia roho wake, naye shetani anafanya kazi kupitia roho wake. Tunaposoma kitabu cha Timotheo 4 mstari wake ni wa kwanza, tunaambiwa kwamba wengi watageukia mafundisho ya mashetani na roho zidanganyazo. Sasa hii roho zidanganyazo zimetoka kwa shetani bila shaka, na hakuna mwenye anapinga hilo. Sasa hii roho ambayo inadanganya, ambayo imetoka kwa shetani, anaweza akawa ni shetani namba 2, maana mahali pametajwa roho wa Mungu mnamfanya kuwa Mungu namba 3. Je, roho wa shetani ambaye anadanganya? Maana tunaambiwa watageukia mafundisho ya mashetani na roho zidanganyazo. Mafundisho ya mashetani na roho zidanganyazo. Swali, roho ya shetani ambayo inadanganya watu ni Mungu namba 2? Mtueleze hiyo. Unaposikia Trinity, Trinity it is a combine of three persons. One person which is God, second person which is Christ, and the third person wanasema it is the Holy Spirit. Kwa hivyo this Holy Spirit wanasema it is another God, Mungu wa utatu, Mungu wa tatu, Mungu wa kwanza, wa pili na wa tatu. Swali, huyu Roho wa Mungu ambaye nyinyi mmemfanya kuwa Mungu namba 3, maana tunapofikia kwenye Roho wa Mungu Mtakatifu, there is Holy Spirit, mnasema hapana, huyo Roho Mtakatifu it is the third God ambaye ana complete the one God of Trinity. Sasa pia naye shetani ako na roho wake, mtuambie huyu roho wa shetani is it another devil? Vile ambavyo mnatofautisha roho wa Mungu, mnasema huyu roho wa Mungu ni Mungu mwingine. Je, hapa kwa shetani naye na roho yake, huyu roho yake huyu ambaye anadanganya? Maana ulimwenguni kuna nguvu mbili, nguvu ya Mungu na nguvu ya shetani. Sasa hii roho ya shetani ambayo inadanganya watu na watoa kwenye mafundisho ya kweli, hii roho yake inaweza ikawa ni kashetani kengine. Mtujibu tu kwa upole, tena kwa wepesi, tena kwa haya za maandiko, mtuambie kwa nini inapofika kwa roho wa Mungu mnamdivide akuwe another god. Je, kwa shetani naye roho yake anaweza kuwa divided kama vile ambavyo amedivide the spirit of God to be another god? Karibuni sana na Mungu awabariki sana.
Warning Voice of the Last Days, sauti ya ukweli.